Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 14. Somo lisemalo Ujio wa Mfariji. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Yesu alikuwa amekaribia kurudi nyumbani kwake katika nyua za mbinguni. Lakini aliwahakikishia wanafunzi wake kwamba angewaletea msaidizi ambaye atakaa pamoja nao daima. Kwa uongozi wa msaidizi huyu wote wangeamini kikamilifu. Yeye ni Roho wa ukweli. Lakini ukweli huu ulimwengu hauwezi kuuona wala kuupokea. Kristo alitamani wanafunzi wake waelewe kwamba hangewaacha wakiwa yatima. Alitangaza, "Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu." Yohana 14 mstari wa 18 na 19. Uhakikisho wa thamani wa utukufu wa uzima wa milele. Ingawa hata kuwepo, uhusiano wao kwake ulikuwa wa mtoto kwa mzazi wake. Maneno yaliyosemwa kwa wanafunzi hutujia sisi kupitia maneno yao. Mfariji wetu kama alivyokuwa wao, nyakati zote na kila mahali, katika huzuni na mateso yote. Wakati mambo yanapoonekana kuwa giza na mambo yajayo kututatiza na tunapohisi kushindwa na kuwa wapweke. Hizi ni nyakati ambapo mfariji atatumwa katika kujibu ombi la imani. Hakuna mfariji kama Kristo, aliye mwema na wa kweli. Anaguswa na hisia za mapungufu yetu. Roho wake ananena moyoni. Hali ya mambo inaweza kututenga na rafiki zetu. Bahari pana isiyotulia inaweza ikainua mawimbi kati yetu na wao. Ijapokuwa urafiki wao wa kweli unaweza ukawa bado unadumu, wanaweza kushindwa kuonesha kwa kutufanyia kile ambacho kingepokelewa kwa shukrani nyingi. Lakini hakuna hali ya mambo wala umbali ambao unaweza kututenga mbali na mfariji wa mbinguni. Popote pale tulipo, popote tutakapokwenda, yupo pale daima. Yule aliyetolewa kwa niaba ya Kristo ili kufanya kazi badala yake, yu mkono wetu wa kuume daima, ili kuzungumza maneno yenye kufariji, yaliyo mema, ili kututia moyo, kutuwezesha, kutushikilia na kutuchangamsha. Mguso wa Roho Mtakatifu ni maisha ya Yesu ndani ya nafsi. Roho Mtakatifu hufanya kazi katika na kwa kila mtu anayempokea Yesu. Wale walio na uzoefu wa ukaaji wa Roho huyu hudhihirisha tunda lake: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na imani. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Ujio wa Mfariji. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante sana kwa mfariji mzuri Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Pale ambapo hatumuoni, yeye yuko karibu na nafsi zetu. Tunasema asante na tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa wa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.